Nimefanyaje?
Kuja katika uzinduzi wa movie Duma, lakini hatujawahi kukuona ukija katika movie za Magufuli.
Kama hawajaniona ujue sijapewa mwaliko. Nikipewa mwaliko mimi kokote naenda.
Okay, anaweza kaa anafahamika kama Mama Dangote, lakini naweza nikasema huyu ndo mama mwenye pesa zaidi hapa Tanzania, na hii vile vile kutokana na mstaa ambaye mtoto wake amekuwa akiunyakua hapa Tanzania ndio umemfanya vile vile na yeye akainyaka heshima hiyo ya superstar. Mama Dangote tunafahamu yeye yuko kwenye mahusiano ya ndoa na Mzee Shamte, na hii ilikuwa ni gumzo sana baada ya watu kusikia Mama Diamond Platnumz ameamua kuolewa na kuwa mke wa mtu. Lakini tuliona kwenye 707, hii ilikuwa ni birthday party ambayo ilikuwa imeandaliwa na mtoto wake Diamond Platnumz. Ilikuwa ni birthday party kubwa sana, na hapo ndipo mara ya kwanza kabisa tukaona kwa ukaribu, nazungumzia Mama Diamond Platnumz na mume wake huyo Mzee Shamte. Lakini issue nzima ni kwamba mahusiano yao yamekuwa kama yanakaribia kudondoka. Jamani, mahusiano ambayo yanaweza yakavunjika muda usiotarajiwa wowote, na hiyo yote ni baada ya kufahamika kwamba mwanakaka huyu, namzungumzia Mzee Shamte, amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada kutoka Kenya, ambaye mwanadada huyu anapatikana ndani ya Tanashadonna Gang. Tanashadonna Gang hii ni gang ya mziki ambayo imekuwa ikisupport kazi ya Tanashadonna, imekuwa ikimsaidia Tanashadonna. Hapa anazungumzia madansa, watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimsimamia yeye kazi yake ya kimziki. So tumeona hata katika kipindi hichi ambacho Tanashadonna alikuwa na hali ya mimba, tuliona alikuwa anaposti vitu vingi sana kuonyesha kwamba Tanashadonna Gang ni watu ambao wao ndio walikuwa nyuma kumsupport yeye katika kila njia, katika kila hali, hata yeye ambapo pia alikuwa hawezi kufanya mziki wake. So Tanashadonna Gang wamekuwa wakipatikana Kenya, na hawa ndio wamekuwa wakisupport zaidi kazi yake ya kimziki anayefanya mwanadada huyo Tanashadonna. So imesemekana Mama Diamond Platnumz vile vile amekuwa na chuki fulani na Tanashadonna, na hii ni baada ya text mbalimbali ambazo zimekuwa zikionekana kwa njia ya picha. Hizi ni screenshot ambazo Tanashadonna alikuwa ana discuss na gang yake ambayo inafahamika kama Tanashadonna Gang, na ikionekana tu kwamba Tanashadonna tayari alishagundua uhusiano ambao mwanadada huyo alikuwa nao na mzee wake, namzungumzia Mzee Shamte. So issue ni kwamba Mama Diamond Platnumz alichelewa kujua habari yote, alichelewa kujua kwamba kuna mtu yuko na mahusiano na mume wake, lakini baadaye tukaona Tanashadonna yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kufahamu, lakini hakuweza kumjulisha Mama Diamond Platnumz. So kinaonekana kidesign fulani mahusiano ya Mama Diamond Platnumz na Tanashadonna yamekuwa yakipungua zaidi. Tukumbuke watu hao wawili walikuwa ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana. Naweza nikasema mmoja wapo wanawake ambaye alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini vile vile akapata upendo mkubwa sana kutoka kwa Mama Diamond Platnumz. Basi baada tu ya mwanadada yule Hamisa Mobetto, basi aliyofuata alikuwa ni yeye Tanashadonna, lakini sasa hivi urafiki wake pia kidesign fulani umekuwa ukipungua, na hii yote ni baada tu ya kutambua issue ambayo imekuwa ikitokea. Tunafahamu Mama Dangote ndo amekuwa final decision ya maamuzi mengi sana ambayo yanatokea either kwenye maisha ya Diamond Platnumz ama tu kwenye issue nzima biashara mbalimbali ama mali za Diamond Platnumz. So kilichotokea ni kwamba Mama Diamond Platnumz bwana ameamua mtoto huyu wa Tanashadonna kuto kufanyiwa promotion yoyote. Tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa ni msanii mkubwa sana, lakini vile vile kila mtoto wake alikuwa akipata promotion kubwa sana baada tu ya kuzaliwa. So kiupande fulani kama Tanashadonna amekuwa akipoteza point nyingi sana baada tu ya issue nzima hii kuwekwa wazi kwamba yeye alikuwa anafahamu nini kinaendelea na ukaribu wake kati yake yeye na Mama Dangote kuweza kuvunjika. Tunafahamu wale walikuwa ni watu wawili ambao wanapendana sana, walikuwa na ukaribu mkubwa sana. So Tanashadonna anaweza kalose vitu vingi sana kwa sababu tunafahamu Mama Dangote amekuwa na nguvu nyingi sana kwa upande wa mtoto wake, na chuki imeanza kuonekana baada ya Mama Dangote Jumamosi hii alikuwa ameenda kwenye show fulani tu kusupport movie mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyiwa release hapo Mlimani City. Tena aliulizwa tu kuhusiana na Tanashadonna, akaambia vipi Tanashadonna tayari ameshaweza kujifungua. So alionekana kama mood yake ilikuwa imekata kabisa na kubadilika baada tu ya kuulizwa swali kama hilo, na mume wake Roy Johnson alikuwa akionekana zaidi kama kujibu maswali mengi ambaye amekuwa akiulizwa. Na yote inasemekana kwamba Dangote kidesign fulani amekuwa na beef kati yake yeye na Tanashadonna, lakini vile vile amekuwa hapatani na mume wake. So kidesign amekuwa akifanya kama show off kuonyesha kwa watu kwamba yeye yuko sawa na mume wake, ili mradi watu wengi sana wasiweze kugundua nini kimekuwa kikiendelea kwenye maisha yake. Nazungumzia kati yake yeye na Roy Jones. So kinachomzuia Mama Dangote kuachana na mwanaume wake huyu, kwa sababu anaamini akiachana na Roy Jones maneno mengi ambayo ataweza akasemwa, yote ambayo aliweza kuwafanyia wenzie labda, ama maneno mengi sana ambayo anaweza kaongelewa kidesign fulani akaweza akamshusha mtoto wake kibiashara ya muziki, ama yeye pia kumvunjia heshima kabisa ukilinganisha na miaka yake ambayo tayari amekuwa akienda. So tunadhani zaidi familia hii imekuwa ikipitia muda mzito sana, vile vile imekuwa ikipitia vitu vingi sana, kwa sababu tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake wengi sana. Vile vile imesemekana mama yake ndo amekuwa mtu mkubwa sana wa kuvunja mahusiano yake. Tunafahamu Diamond Platnumz alikuwa anataka kumuoa mwanamitindo kutoka hapa Tanzania, tunamzungumzia Hamisa Mobetto, lakini mama yake ndo alikuwa sababu kubwa sana, ama familia yake ndo ilikuwa sababu kubwa sana yeye kutokuweza kufunga ndoa na mwanadada huyu, na this time yuko kwa mwanadada huyu Tanashadonna kutoka Kenya. Issue kama hiyo imeingiliana, imeonekana bado mama yake Mama Dangote anaweza akafanya watu wawili hawa kutokuweza kufunga ndoa. Tunafahamu Tanashadonna amekuwa ni mwanamke fulani hivi wa kitofauti kabisa na wanawake wote ambao Diamond Platnumz ameshawahi kuwa na mahusiano nao. Amekuwa mara nyingi ni mwanamke ambaye yuko yeye, nazungumzia hajawahi ku fake life, na mara nyingi amekuwa akiishi yeye kama yeye alivyo na hajatakaga kupambanishwa na mwanamke yote ambaye either Diamond Platnumz alishawahi kuwa na mahusiano naye. So ni mwanamke ambaye alikuwa tofauti sana, ndio maana vile tuliona sifa nyingi sana Diamond Platnumz alikuwa anampa mwanamke huyu, lakini vile mama Diamond alikuwa anampenda sana Tanashadonna kwa sababu ya utofauti ambao mwanamke huyu alikuwa nao ukilinganisha wanawake wengine ambao tayari Diamond Platnumz amewahi kuwa nao. So ukaribu wao kuweza kuvunjika, hii inaweza ikapunguza vitu vingi sana, ama mziki vile vile wa Tanashadonna kidesign fulani unaweza ukashuka, kwa sababu tunafahamu Tanashadonna alipata support kubwa sana alipotoa ngoma yake ya kwanza Radio, na hiyo yote ni kwa sababu tayari the final decision Mama Dangote alionyesha support, ndio maana hii pia ikaruhusu watu wengine pia kuweza kutoa decision hiyo. Na kikubwa zaidi inasemekana promotion nyingi sana za mtoto wake Tanashadonna zinaweza zikazuiliwa na Mama Dangote kwa sababu tayari wawili hawa wamekuwa hawana uhusiano mzuri sana. So inasemekana mwanadada huyu ambaye anapatikana katika Tanashadonna Gang ni mwanamke ambaye anafanya kazi kubwa sana kwenye gang hii. Tunafahamu inawezekana akawa manager, akawa ni mtu ambaye kwenye hiyo gang akawa na umuhimu mkubwa sana, na especially muda kama huu tuliona Tanashadonna alikuwa muda mwingi sana ana spend maisha yake hapa Tanzania, huku biashara yake ya muziki ikiwa inaendelea huko Kenya na kuendelea kufanya vizuri kwa chini ya Tanashadonna Gang. So Mama Diamond Platnumz anachohitaji sasa hivi ni kuona Tanashadonna anaachana na Tanashadonna Gang yake, ambayo hii inaweza ikawa ni big loss sana kwake yeye mwanadada Tanashadonna, na inaweza ikaleta big fall yake katika mziki wake ambao yeye amekuwa akifanya. Lakini kwa sababu mwanamke huyu amekuwa ndo final say wa WCB ama final say wa maisha Diamond Platnumz, basi itamgharimu Tanashadonna kidesign fulani kuchagua mume ama kuchagua mziki wake ambao yeye amekuwa akiyafanya. Na maisha yake Tanashadonna anaweza kawa magumu zaidi kwa sababu tayari amekuwa na mtoto ama amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz, na Diamond amekuwa ni mtu ambaye anamsikiliza zaidi mama yake. So maisha yake yanaweza kawa mengi yanakuwa yana control na Mama Dangote ambaye yeye ndo amekuwa mtu ambaye ana control zaidi maisha ya mwanae, amekuwa control vitu vingi sana ambavyo mwanae amekuwa akivifanya. Na tunaamini kwamba Tanashadonna ni mwanamke ambaye fanbase yake kubwa imetokana na familia ya Diamond Platnumz. So kama tayari familia ya Diamond Platnumz itakuwa inamchukia, basi hata yeye yuko na nafasi ndogo sana ya kuendelea kukua yeye aidha kimziki ama kukuza tu brand yake yeye na jina lake hilo la Tanashadonna. Mama Diamond Platnumz vile vile alionekana baada ya kutambua issue nzima iliyotokea kati ya Roy Jones na mwanamke kutoka huko Kenya, ambaye ilisemekana tu Roy Jones alienda Kenya kufanya issue zake, lakini baadaye ndio ikaja kuishi kubumbulika kwamba mwanakaka huyu alikuwa Kenya kwa ajili ya bebe kama huyu. Na inasemekana Roy Jones hii ndio kama tabia yake, mara nyingi sana amekuwa akifanya kitu kama hichi, na aliamua kustick na kuganda kwa Mama Dangote kwa sababu aliamini pale ndipo ambapo kuna pesa. Lakini Mama Dangote alifahamu tabia za Roy Jones, lakini vile alimwamini kwa kuona kwamba mwanaume huyu amekuwa akimfaa. Lakini vile tunafahamu mama huyu alikuwa ni mtu ambaye yuko lonely muda mrefu sana, so inawezekana hii ndio ikawa sababu ya yeye kuweza kumkaribisha mwanakaka huyu, namzungumzia Roy Jones, lakini mwisho siku akaja kumfanyia mbanga kama hizo. So mahusiano ya kimapenzi kati ya Mama Dangote yamekuwa kidesign fulani yameshuka kinoma sana, na hii inaweza ikawa lose ama ikaondewa kabisa trending yao, kwa sababu tunafahamu mahusiano yao kidesign fulani yamekuwa akiongezea fan base yao ambao wao wameweza kuwa nayo. So endapo tu wataweza kuachana, basi fan base kubwa sana wanaweza akawa wameipoteza kutokana na watu wengi sana watakuwa hawamwamini tena Mama Dangote, ama watakuwa tu wanaamini tena ukaribu wake kati yake yeye na Roy Jones. So hichi ndio kitu ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini upande wake Diamond Platnumz amekuwa akionekana zaidi kuendelea kutetea mahusiano yake ama kuendelea kutetea familia yake ambayo imekuwa ikionekana kama ipo kwenye majaribio fulani hivi. Diamond Platnumz bwana, tuliona siku ile ambayo alikuwa ameonyesha post akiwa ameandika maneno fulani hivi kama kumtia moyo mama yake mzazi, lakini vile kuonesha kwamba yuko pamoja na mwanamke wake huyu Tanashadonna. So amekuwa ni mtu ambaye ana play part kubwa sana katika kumsupport mama yake, lakini vile kumsupport mke wake, ili kuto kuonesha kwamba amekuwa na utofauti wote kati yake yeye na mke wake ama kati yake yeye na mama yake. Lakini vile vile imesemekana Mama Dangote amekuwa akiplay part kubwa sana kwenye maisha ya Diamond Platnumz, na hii iko wazi kwa sababu tayari tulishawahi kuona Diamond Platnumz amesema maisha yake mengi sana amekuwa akiyakabidhi kwa mama yake, lakini vile vile mama yake ndo amekuwa ni mtu ambaye anamshukuru kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anamshauri vitu vingi ambavyo yeye amekuwa akiyafanya. So hata mahusiano yake yeye na Tanashadonna, mama yake pia amekuwa ni mtu ambaye amechangia kiukubwa sana katika kuyakubali au katika kuyafanya pia yaendelee kuwa makubwa zaidi. So na lakini vivyo tunafahamu mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Tanashadonna yamekuwa ni mahusiano ambayo vile vile yamemuongezea fan base kubwa sana Diamond Platnumz kutoka huko Kenya, kwa sababu tunaamini Diamond alikuwa anafahamika, lakini kwa sababu tu ya kuwa na ukaribu wa kimahusiano na Tanashadonna ambaye yeye pia alikuwa na ukaribu mkubwa sana na watu wake kutoka Kenya, basi fan base yake pia ikawa kidesign fulani imeweza kuongezeka. Lakini vile tunaamini kuna siku Mama Dangote alishawahi kuposti kitu na hii ilionekana kabisa kwamba tayari Mama Dangote amekuwa akipitia shida kama hizi za kuchitiwa mara nyingi sana, lakini amekuwa akizifanya kama siri ama amekuwa akivumilia kwa sababu tayari anaamini hii issue itakuja kuisha, lakini mpaka sasa hivi imekuja kuwa trending na watu wengi sana wamekuwa wakifahamu ndio kilichomuumiza zaidi. Na kilichomuumiza pia ni kwa nini Tanashadonna alikuwa akijua na aka screenshot, na kwa nini hizo screenshot zimekuwa zikija kusambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. So question mark ni kwamba Mama Dangote amekuwa akiamini inawezekana tu Tanashadonna akawa ametumia hii kitu kama kiki yake yeye ya kujiinua kimziki na kufanya upande mwingine kama kumchoma Mama Dangote ama kumchoma mume wake, kwa sababu Mama Dangote alikuwa anafahamu issue nzima ambazo zinakuwa zikiendelea. Anazungumzia mahusiano ambayo mume wake amekuwa nayo nje ya ndoa, lakini hakutaka kuweka wazi. Lakini kwa nini Tanashadonna amekuwa akiliongelea hili wazi sana kwa watu wake aliosoma nao? Kwa sababu unaambiwa hadi kwenye groups mbalimbali ambazo Tanashadonna amesoma, nazungumzia za O level, za high level, amekuwa akidiscuss issue kama hii. So kidesign fulani Mama Dangote akaona kama Tanashadonna amekuwa akimshushia heshima. So hii inaweza ikatokea kama yale yaliyotokea kwa Hamisa Mobetto na inaweza ikampotezea kabisa yeye point. Na ukiangalia sasa hivi anaelekea kujifungua, basi anaweza kupoteza kabisa point nyingi sana na kumfanya Mama Dangote asiwe tena na ukaribu kati yake yeye na Tanashadonna. Moto utaashwa zaidi endapo pale dada yake Diamond Platnumz, zungumzia Esma Platnumz, pia akawa upande wa mama yake, then na yeye pia akamgeukia Tanashadonna, basi hapo Tanashadonna atakuwa hana support kabisa zaidi tu ya mpenzi wake Diamond Platnumz. Lakini vivyo tunafahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anamsikiliza sana mama yake, so yani kidesign fulani maisha yao yamekuwa kidogo kama yamekuwa ya kihanghang, na mahusiano yake kati yake yeye Tanashadonna na Diamond Platnumz vile vile yanaweza kuvunjika. Ni issue nzima baada ya Mama Dangote kufahamu hicho na yeye kutamani labda kulipiza kisasi kutokana na kile ambacho kimetokea na issue kama hizo zikiwa zinaendelea. So Mama Dangote amesema kwa mtoto wake kinachotakiwa ili yeye aweze kuishi kwa amani na Tanashadonna ni kumwona mwanadada ambaye anapatikana kwenye Tanashadonna Gang kuweza kutoka, then Tanashadonna abaki yeye peke yake, ama aanzishe Tanashadonna Gang nyingine ambayo haitakuwa na wanawake kama wale ambao ama watu ambao watakuwa wanasababisha mahusiano yake yeye kuvunjika. Na hichi kitakuwa ni kitu kigumu sana, kwa sababu tunafahamu Tanashadonna Gang imekuwa ni watu ambao wanamsupport, ni watu ambao wanasimamia kazi zake vizuri sana, ama naweza nikasema ndio real fan base yake Tanashadonna. So endapo ataachana na hiyo Tanashadonna Gang, basi mziki wake pia unaweza ukawa umetetereka. So hiyo ndio kitu ambacho imekuwa ikiendelea. So hapa hapa Planta Media bwana, tutakujulisha issue nzima zitazokuwa zina take place katika familia ya Diamond Platnumz, kama Dangote ataweza ku take place kushinda Tanashadonna na kuweza kumshinda Tanashadonna kimziki, basi sisi hapa hapa Planta Media tutaweza kujulisha. Cha msingi tu ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Planta Media, lakini vile vile kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zitakuwa zina rock hapa hapa Planta Media, na wewe uwe wa kwanza kabisa kupata habari zote. Asante.